Nani?
Mimi naitwa Kipenda.
Penda. Ukoje na marehemu?
Mimi ni babake mdogo.
Sasa hivi kwanza tushamuhifadhi ndugu yetu katika nyumba yake ya milele, Dalila, ambaye ndo alikuwa msanii mwenzetu tulioshiriki naye katika tamthilia ya Jumba la Dhahabu.
Ndio. Yako dada Feti.
Salama tu, mwema kaka.
Pole kwa msiba.
Asante, pole na wewe.
Asante. Misiba ipo miwili. Ilikuwaje wewe umeweza kufika huku na kwamba ukawa hujaonekana msiba mwingine?
Watafute watu kwa njia ya meseji za kawaida. Namshukuru Mungu tumeweza kushirikiana vizuri mpaka sasa hivi tumeweza kumhifadhi.
Ili kabla usiku wa kuamkia alfajiri ishaanza saa 10 akawa
Kwanza kabisa inasikitisha kwa sababu tumepata msiba wa ndugu yetu, msiba wa msanii mwenzetu Dalila. Dalila amefanya tamthilia kubwa ambayo ni East Africa kiujumla, hakuna asiyejua Jumba la Dhahabu.
Yaani hata sijui nizungumzeje, labda kwa sababu misiba imegongana.
Kwa sababu ilibidi watu wagawane, ilibidi watu wagawane, ndio maana muone wamekuwa wachache hapa.
Sasa msiba kwa kweli, msiba umenigusa, ndio maana nimefika hapa.
Unajua kuna wengine mtu anapendeza kabisa msibani, anavaa miwani yake, akifika msibani anaangalia kamera iko wapi, analia we, anaanguka pale, anazimia.
Baada anazimia?
Wanazimia wengi mbele ya kamera. Umewahi kuona mtu anazimia pembeni ya kamera?
Mimi nilifikiri labda ile kuguswa na msiba ndio ile watu wanazimia.
Sio mara nyingi sana bana.
Kuna baadhi wapo na baadhi hawapo, kwa sababu tulikuwa na misiba miwili. Wengine walikuwa leaders na mimi nimekwenda leaders, nimemwaga Masogange ndio nikaanza safari na hawa niliongozana nao kuja huku Mbagala. Kwa hiyo tumegawanyika, kuna wengine walikuwepo kule, wengine wako huku, na wengine walikuwepo huku kule hawajashiriki, lakini tunaamini kwamba wametuwakilisha.